Ya kutoa huduma kwa wateja. Wateja wapate huduma haraka iwezekanavyo, kwa sababu hamtakuwa na cha kusingizia, oh, tumechelewa kufika, usafiri hatuna. Wale watoa huduma mafundi wafike kwa wateja haraka iwezekanavyo, waweze kutoa huduma inayostahili. Kwa hiyo vitunzwe, viwe endelevu, viweze kutumika kwa mahitaji au kwa makusudio yaliyokusudiwa. Lakini pia kumbukeni kwamba ni sera ya serikali. Mradi ukishakamilika, unapokabidhiwa kwa watumiaji, lazima wachangie. Lazima wachangie gharama za uendeshaji. Kwa hiyo wanapochangia ile hela inaingia kwenye mfuko. Mwisho wa siku wakipata shida, kukitokea changamoto, hela inatolewa kwenye mfuko, inaenda inafanya matengenezo kwenye hizo changamoto zilizojitokeza. Sasa nasikia kuna watu ambao wanaleta shida. Sasa hilo jambo mimi sitaki kulisikia. Kamwambieni. Sitaki kulisikia. Watu wachangie. Hiyo ni sera ya serikali, sio ya mtu mmoja au ya mtu mwingine. Ni sera ya serikali. Maji yakishapatikana yanatolewa huduma, lazima watu wachangie kidogo kidogo, hila inayopatikana waweze kutengeneza, waweze kuextend mradi usogee kwa watu wengine waweze kupata huduma, lakini pia uweze kufanya matengenezo ya hapa na pale. Hatuwezi kuwa kesho tumeharibikiwa koki ya 20,000 turudi mgodini tena waliotoa hela hiyo milioni mia ngapi? 980 watupe tena 20,000 ya kununua koki. Hiyo ni utovu wa nidhamu na utovu wa fadhila. Lazima watu wachangie. Hiyo ndio sera ya serikali inavyosema. Watu wachangie ili mradi uwe endelevu na watu waweze kujiendesha wenyewe. Sasa mtu anapoenda kukataza watu wasichangie, hilo halikubaliki. Waambieni hao wanaokataza, hilo halikubaliki na hatutakaa tuvumilie. Kawaambieni. Hizi ni mali za serikali, zitunzwe, zitumike kwa makusudi yaliyokusudiwa. Kwa sababu zina kofia mbili, msije mkaenda kufanya bodaboda. Mnanielewa?
Kweli.
Maana wewe unapewa mali ya serikali unaanza kuifanya bodaboda, unapigia misele mtaani. Haitakubaliki. Fanyia kazi iliyokusudiwa. Sawa ndugu zangu? Tukafanyie kazi iliyokusudiwa ili ziweze kutumika kwa muda mrefu na tuweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mimi niwatakie kila la heri. Mkatekeleze majukumu yenu. Waendeshaji wako wapi?